Mimi kwa majina naitwa Chesco Francis Ng'umbi, ndio mkurugenzi wa makampuni ya CF Ng'umbi Investment Company Limited. Kwa kweli cha kwanza kabisa ni washukuru wajumbe, wamenichagua kwa kura za kishindo, lakini wanategemea mambo ya kwenda kuyafanyia. Naahidi kwamba hawa watu nina deni kubwa kwao, lakini kitu ambacho tunafikiri kwenda kukifanyia kazi hasa hasa kwenye hii sekta ya mbao, tunataka tukajikite sana hasa kwenda kukaa na wananchi, tuelimishe namna bora ya kutunza misitu na namna bora ya kuweza kutafuta mbao bora ambazo zinaweza zikaenda tukatafuta masoko kwenda kuuza nje, kitu ambacho ni muhimu sana. Hatutaki tutegemee soko la ndani, tunataka sisi tutegemee soko la nje, ambapo tumeshafanya mipango kadha wa kadha. Tunafikiri kuanzia sasa tunakwenda kutekeleza hayo ambayo tulikuwa tumefikiri. Pamoja na hilo, tumepanga kuja kuweka soko, yani kuja kuweka soko la pamoja la mbao ambalo litakuwa linatambulisha mbao za vijijini na mbao za msitu wa Sao Hill zikiwa na nembo halisi. Tunataka wale walaji wa mbao wajue namna ya ubora wa mbao. Maana yake mbao hizi ambazo tunasema ni za vijijini, zile pia ni mbao ambazo zinakuwa miti haijakomaa sana, lakini mbao za Sao Hill ni mbao ambazo zinakuwa zimekomaa vizuri mno.
Bwana, ninawashukuru sana. Kwangu mimi leo ni siku ya furaha kubwa, kwa sababu ilikuwa ni safari ndefu sana sana yenye mabonde na miinuko, lakini hatimaye tumekwenda kwenye utaratibu wa kidemokrasia. Siku zote nilikuwa naendelea kuahidi kwamba zawadi yangu kubwa ambayo nitawapa watu kama mtendaji mkuu wa chama ni kuhakikisha ninasimamia haki, na na uhakika leo haki imepatikana. Kwa hiyo mimi na uhakika kwa namna ambavyo, kwa uzoefu, namna ambavyo nimefanya kazi, hakuna mtu mgeni kati ya hao ambao wamechaguliwa leo, nawajua. Hakika wapiga kura wameangalia kwa macho sahihi kabisa. Ninatamani tuyaishi mambo mapya, na hawa walioingia leo waishi miaka mitatu, baada ya miaka mitatu watengeneze utaratibu wa kubadilishana. Kimsingi ukisema alama ya mambo mengi niliyofanya ni mengi kweli kweli, lakini alama kubwa zaidi ambayo nimeifanya nina uhakika leo ni kuandaa uchaguzi bora wa haki ambao wale waliokuwa wanatakiwa ndio walioshinda. Kwa wapiga kura wametumia vizuri haki yao ya kuchagua watu, na wachaguliwa wamechaguliwa kwa zile sifa ambazo walikuwa wanastahili. Watu wapya ambao nao wameogelea kwenye changamoto hizo hizo, sasa hivi wakienda wakizishikilia vizuri, wakazisimamia kwa dhati, kwa sababu mwisho wa siku hata mimi leo sio kiongozi, lakini bado nitaendelea kuwa mdau. Kwa hiyo nina dhana yangu ya kushauri, lakini ni mnufaika wa watu watakaofanya vizuri. Kwa hiyo mimi na uhakika ukiangalia changamoto kubwa tulionao sasa hivi ni huu miumbo wa soko. Kwa hiyo kikubwa ambacho nawahusia hawa ndugu zangu, waende wakapambane na soko. Soko likishakaa vizuri, kila jambo litakaa vizuri. Kwanza mimi nimshukuru sana Mheshimiwa DC pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Wamefanya kazi kubwa sana. Kama tulivyosema, hili zoezi mpaka kufikia hapa leo ni miezi 6 ya misukumano, marumbano na kutokuelewana. Hapo katikati kumekuwa na zoezi la katiba ambalo limeleta sintofahamu ya kutosha. Lakini viongozi wa wilaya walisimama thabiti, wamelifanya hili jambo limefika mwisho. Na kimsingi sisi tulikuwa tumegawanyika vipande vipande, lakini wameturudisha tumekuwa wamoja kupitia katiba na baadaye kupitia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo serikali ya wilaya imeshiriki, hata nyinyi nadhani mmeona leo karibu kila hatua walikuwa wanafuatilia kujua ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mimi kimsingi ninawashukuru sana, na na uhakika hawa wanaokuja wataendelea kuipa ushirikiano mkubwa sana serikali.
Mimi kwa jina naitwa ndugu Christian Ahia. Mimi ndiye mwenyekiti ambaye sasa leo hii namaliza muda wangu wa uongozi katika chama hiki cha wavunaji, Umoja wa Wavunaji Sao Hill UWASA. Ni kweli kwamba tumekaa kwa muda mrefu na leo imebidi sasa tubadilishe uongozi, tubadilishane vijiti kama ilivyo desturi ya kidemokrasia. Kwa sababu nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Hatuwezi tukakaa madarakani milele ama kwa mabavu. Hapana, lazima tukae kwa vipindi na kwa makubaliano kwamba tutakaa kwa muda gani. Muda ambao nimeongoza wavunaji wa shamba la miti Sao Hill, tulifanya mambo makubwa, mabadiliko makubwa katika sekta ya viwanda. Kwanza mwanzoni vibali vilikuwa vichache. Wavunaji walikuwa ni wa kuhesabu. Kupata kibali ilikuwa ni shida.
Vibali vilipatikana kwa wenye mitaji mikubwa tu na wenye viwanda vikubwa tu, lakini tulirudi tukaiomba serikali, tukaishauri na sekta hii ya wavunaji wadogo ikaingia. Serikali ilitusaidia sana kuondosha umasikini kwa watu wadogo, watu wa chini. Kulikuja sera kwamba mashine hizi ndogo tunazoziita ding dong hazistahili kuvuna kwa sababu haziko kwenye viwango. Lakini kwa sababu hata waliofika juu walitokana na mashine hizi, tuliomba serikali mashine hizi zikaendelea. Hatimaye watu wakakua kutoka mvunaji mdogo, hao hao waliokuwa wadogo wakafikia hatua wakawa nao wavunaji wakubwa, wakamiliki viwanda vikubwa. Hiyo ndio historia tulipotoka huko nyuma. Kwa ufupi, ndugu wanahabari, napenda niseme kabisa kwamba sisi muda wetu umekwisha. Tunakabidhi kijiti kwa wenzetu ambao leo tumewakabidhi mbele yenu, lakini bado ziko changamoto mbalimbali, ikiwemo tena kuomba, kwa sababu mikataba ilikwisha. Tunategemea tena kwamba wakaishauri serikali, wakaishauri Wizara ya Maliasili na Utalii, wananchi wavunaji wadogo nao warudishiwe tena mikataba, na isiwe ya miaka mitatu tu kama ile tuliokuwa nayo, lakini ikiwezekana tupate mikataba ya muda mrefu kama wavunaji, kama vile walivyo makampuni makubwa, ili isije ikafikia hatua tukaondolewa kwa sababu malighafi inapungua kwa kigezo cha kukosa mikataba.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.